Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nafurahi sana kumuona mama. Naomba mama yangu, Jina langu Zainabu Mnyimvua.
Jina lako mama? Zainabu
Mnyimvua. Mnyimvua.
Haya.
Nimefurahi sana kumuona mama yangu. Naomba mama yangu nisaidie. Kuna eneo langu nimenyang'anywa. Kwa hiyo mimi sina jinsi. Mtu ameninyang'anya bila kosa lolote. Naomba mnisaidie.
Eneo liko wapi mama?
Liko hapo karibu na sekondari.
Aliyekunyang'anya ni nani?
Anaitwa Luka.
Kwa sababu gani?
Mimi sielewi. Niliona amenivamia tu kuninyang'anya ile shamba.
Ulishtaki kwa
viongozi? Nimewaambia lakini hawajafuatilia. Wengine nikiwaambia wananiambia nitoe hela. Kwa hiyo nikapata matatizo ya msiba. Nilikaa sana msibani mwezi wa 11. Basi nikakuja kukuta ameshalima, mimi nikawa sina jinsi.
Haya, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti, njoo hapa utuambie kuhusu huyu mama. Mwandike
CCM oye! Asante ndugu mwenyekiti kwa kupata nafasi kwa ajili ya kujibu swali au hoja ya huyu mama. Ni kweli swala hili, eneo la shamba liko eneo la kijiji cha jirani. Mimi alinifikishia, nikamwambia bwana, hii taarifa siwezi kuitatua, nenda kwenye ofisi ya kijiji jirani. Basi kilichoendelea sikufahamu.
Mtendaji wa kata, taarifa.
Mtendaji nilimwambia yule wa Chabutwa, nikamwambia nipe hati niende mahakamani. Alinizungusha mpaka nikaja kupata matatizo, mvua imenyesha, nikawa msibani. Basi mpaka leo hii.
Mwenyekiti wa kitongoji chako yupo?
Mwenyekiti wa kitongoji changu
Chechabutwa. Haya, aje mwenyekiti wa kijiji Chechabutwa. Sasa wewe uliinuka kufanya nini wakati mwenyewe yupo?
Huyu wa kwangu anaishi kwangu, ila shamba ndio liko kule.
Ah, okay.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ili swala ni gumu na tulifika sehemu husika. Baada ya kutushinda tukalipeleka kwenye ofisi ya baraza la kata. Kwa hiyo mchakato huu ni mgumu na tulienda kuona lile eneo ni kubwa ambalo kwa sheria sasa ni la muda mrefu sana lile shamba na lilikuwa halifanyiwi kazi, lakini baada ya kutushinda tulipeleka kwenye baraza la kata ili ashughulikiwe. Kwa kweli mpaka ushahidi tulienda pale tukaona, lakini ni mgogoro mkubwa ambao unatakiwa utatuliwe taratibu. Labda cha msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatoa elimu sana haya maeneo ingalau watu wawe na hati miliki ambazo zinaweza zikasaidia kutatua hii migogoro.
Hebu angalia kwanza umri wa mama.
Naam.
Angalia kwanza umri wa mama na usijibu sharo sharo.
Sawa.
Jibu huyu kama mwananchi wako. Wewe unatambua kwamba lile eneo ni la huyu mama?
Mimi natambua hilo eneo ni la mama.
Na kama unatambua, unashindwaje kumsaidia?
Na ndio maana baada ya kuleta mashahidi wa yale maeneo nikaona hili swala liko nje ya uwezo wangu, ndipo tukalipeleka kwenye baraza la kata.
Huyo Luka alipewa na nani?
Kwa kweli mimi
ni nani alimmilikisha Luka?
Eti mama, mimi sifahamu kama Luka alimilikishwa na nani. Ndio hivyo. Mimi sifahamu.
Na wewe kama mwenyekiti wa eneo husika unashindwa nini kumuondoa huyo aliyevamia eneo la Luka? Una kamati yako. Mheshimiwa diwani, usimame hapa. Huyu ni mwananchi wako. Yaani leo nataka mtuambie. Na hatupo tayari kuona wanawake wakiendelea kunyanyaswa. Kwa kweli mkitaka leo tulale hapa, tutalala kwa ajili ya huyu mama.
Naomba mic labda nisaidie. CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti, huyu ni bibi yangu. Huyu ni bibi yangu. Lakini mgogoro huo wa eneo ukisikiliza upande mmoja, yani shilingi ukiangalia kwa upande mwingine mmoja unaweza ukaona kitu kingine, lakini ukigeuza upande wa pili utapata majibu. Hawa wana eneo pale wamepakana. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee David.
Alikuwa na eneo lake pale, na huyu na yeye kulikuwa kuna eneo la shemeji yake. Sasa inaonekana huyu mama alichukua eneo lote. Sasa yule mtoto mwingine naye ni sio mtu mkubwa, ni kijana tu mdogo mdogo, na yeye anadai eneo la babu yake. Baada ya kupeleka mashahidi kwa kadri walivyokuwa wakinielekeza wao mmoja mmoja, walipopeleka mashahidi, bibi yangu yeye akaambiwa lete mashahidi, mashahidi wakakosekana. Mashahidi walipoenda kuonyesha mpaka, eneo lile likaonekana linafanyaje, linagawanywa. Kwa hiyo sio kana kwamba eneo lilichukuliwa lote na yule Luka. Huyu bibi ana eneo lake na yule Luka ana eneo lake. Lakini shida, bibi anataka achukue eneo lote na huyu ana haki ya babu yake, alikuwa akiishi hapa. Umeona? Kwa hiyo hii ni changamoto. Wazee wenyewe ndio walienda pale wakatoa hayo maelekezo, lakini sisi wengine wala hatukuingilia huo mchakato.
Na nimemsikia mwenyekiti akisema kwamba anatambua kwamba eneo ni la bibi. Wewe unasema sio la bibi, ni la Luka, ni wamegawana katikati.
Ndio.
Hebu mwenyekiti wa kijiji nyosha maelezo hapo.
Ongea, ndio maana nimesema hivi, baada ya kuleta mashahidi, na huu mchakato ni mgumu kwa sababu kama alivyosema mheshimiwa, kuna sehemu ambayo naitambua ni ya huyu bibi, lakini sasa yeye anataka lile eneo lote liwe lake, na ndio maana nimesema huu mgogoro tuliwaita wazee, sijui kama watakuwepo hapa, wanaweza wakatusaidia. Ni mgogoro ambao unatakiwa ni kukaa chini na kutatua kwa utaratibu mzuri. Kuna wazee ambao wanayatambua maeneo vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Niruhusu niongee. Naomba.
Mpe mama maiki.
Mimi nasema ukweli wa Mungu. Mimi ni Muislamu, siwezi kaongea neno la uongo. Ile shamba lile tangia ujana wangu mpaka nimefika makamu haya, nalima hapo hapo. Yule mtoto ndio kanivamia mwaka huu. Mimi sijalima, nipo hapa naombaomba tu. Chakula sina. Unaona?
Amevamia mwaka gani?
Mwaka huu
Miaka yote ulikuwa unalima tu.
mimi tu, hata mwenyekiti anaongea tu, nani diwani anaongea tu. Diwani ananiona kabisa humo miaka yote, alikuwa mdogo mpaka amekuwa mkubwa, ananionaga hapo hapo mimi. Asinipondee.
Haya, diwani. Diwani njoo. Luka yuko hapa?
Hayupo.
Hayupo.
Hayupo, yupo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiukweli ndio maana nimesema ukisikiliza upande mmoja, lile eneo lina upande lilikuwa halilimwi kabisa. Na hata mimi wakati nakuwa alikuwepo mzee David, alikuwa amejenga pale, babu yake na huyo kijana. Na huyu bibi eneo lake lilikuwa kuna vimawe mawe hivi, kuna miembe. Alikuwepo mzee mmoja anaitwa mzee Jumamosi. Umeona? Jumamosi ambaye ni shemeji yake na huyu. Kwa hiyo sasa lile eneo yeye analodai ni eneo la shemeji yake na nani? La shemeji yake yeye. Na huyu mwingine anadai eneo la babu yake. Unaona changamoto ilipo? Mimi ni kiongozi, waulize hao wote, hakuna mimi siwahi kumpendelea mtu hata siku moja, lakini mimi waga nataka haki. Kama haki ya mtu mimi nitasema ukweli, fitina kwangu mwiko. Mimi lazima niseme ukweli, hawa wote wananchi wangu na huyu ni bibi yangu kabisa, na mambo yake mengi mimi nimemsaidia. Lakini sehemu siwezi nikasema uongo ili nimnufaishe nimfurahishe mtu, hapana. Haki ya mtu ibaki kwa ya mtu, na ndio maana walioenda kuamua waliwagawanyisha, mmoja kabaki huku na mmoja kabaki huku, lakini yeye anahitaji eneo lote.
Huyo shemeji yake yuko wapi?
Alishafariki miaka mingi, ni mzee, alishafariki miaka mingi sana.
Bibi, una watoto? Watoto wako wako wapi?
Na watendaji ndio waliofanya kazi hiyo. Na yeye mwenyewe alikuja na barua akanisimulia situation jinsi ilivyokuwa. Na yule mwingine naye akaja kulalamika. Mimi nikawasikiliza wote, lakini mimi kwenye maamuzi yao sikuwepo. Lakini kilichofanyika baada ya kuwasiliana na wale wazee ni sahihi kabisa, kwa sababu ungekuwa umemnyang'anya huyu mama lote, mimi mwenyewe nisingekubali. Unaona? Ndio maana mama akapewa kipande na yeye akabaki na kipande. Wamegawana, yani huku kaelekea magharibi, mwingine kaenda mashariki.
Yaani mimi nashindwa kuelewa huo mgawanyo, mlizingatia vigezo gani kuwagawanya?
Mimi wakati wanagawana sikuwepo wala kwenye site
Aliyekuwepo wakati wanagawana? Mwenyekiti, ulikuwepo wakati wanagawana? Hao watu.
vigezo vilivyotumika, tulileta wazee wenyeji ambao wanajua hayo maeneo mashamba vizuri. Kama alivyosema mheshimiwa, Luka hakuwa na makuu. Luka alisema kwamba jamani, ili kutoa huu mgogoro basi tugawane hili eneo, lakini huyu mama hakuweza kulizika. Lakini kuna wazee ambao mashamba yale wanayajua kwamba hawa ili la moja la shemeji yake, mwingine anasema la babu yake. Kwa hiyo Luka hakuwa mgumu, alikubali kugawana, lakini baada ya kugawa kwamba wewe mama utakuwa upande huu na wewe utakuwa upande huu, lakini sasa Maliziano kamili hayakuweza kufanyika. Hata hivyo kuna mtoto wake huyu mama alisema sijui anakaa Moshi, mama yule Arusha, tulimwagiza aje atatue huu mgogoro, lakini hakuweza kufika. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, tunaosema kwamba ni mgogoro ambao unatakiwa usikilizwe, aidha waje wote watoto wanaofahamu, lakini kuna wazee wenye busara ambao tuliwatumia kwenye ule mgogoro.
Huo mgogoro.
Mzee Ali kama yupo, Mzee Ali kama atakuwepo, Ali Nguru ndo
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, niseme hivi, mimi nafahamu kidogo, lakini sio sana. Nakumbuka kabisa mwaka 1974 wakati tunafanyia operation ya kuhama hapa kwenda vijijini. Nakumbuka miaka ile ilikuwa tunahamishwa, tunapelekwa vijiji vya ujamaa. Tulihama sote mwaka 74 tukaenda Kayui, tukayaacha maeneo hayo yote, tukakaa huko miaka 10. Tulipoanza kurudi sasa, ndio tayari mgogoro nafikiri ndio umeanza. Kila mmoja anza kukumbuka yale mahame ya mwaka 74. Tumerudi 85, kutoka 74 tumekaa kule vijijini mpaka 1985 ndio tukarudi tena huku. Siku nyingi sana. Lakini nakumbuka ni kwamba David Simon Kasula alikuwa na eneo lake hapo. Na hapa hivi leo tukiondoka mimi na wewe takuonyesha alipokuwa amejenga na simenti ipo. Miaka babu yake na Luka alikuwa amejenga maeneo hayo.
David Kasula ambaye ni nani? Ndio.
Na huyu anayemzungumza shemeji yake na huyu mama anaitwa Jumamosi, naye alikuwa na maeneo yake sehemu hiyo hiyo. Sasa tuliyaacha hayo maeneo hayo kutoka 74 tukaenda kukaa huko Kayuwi mpaka 1985 tukarudi. Sema kwamba misitu. Miaka 10 tumekaa.
Huyo shemeji yake na huyu hana watoto?
Shemeji yake na huyu alikuwa hana watoto.
Ah, okay.
Alikuwa hana hata mtoto hata mmoja.
Sawa. Sasa umesema mwenendo umeenda kwenye nani ardhi. Na mrudishie maiki huyu hapa. Baraza la kata. Mgogoro umeenda
baraza la kata.
baraza la kata.
Ndio. Yaani nao uliwashinda kwa sababu ya changamoto. Huyu mama anataka lote liwe lake. Yaani changamoto ndo inakuja hapo na kila mmoja anatambua. Huyu Luka naye anasema hili eneo ni lake. Sasa changamoto inakuja hapo kwamba inakuweje? Labda hata Luka angesema na lote hili ni langu, tungesema huu ni mgogoro mkubwa. Lakini kuna wazee kama huyu mzee alivyoongea, anatambua hilo, lakini huyu mama anasema ile eneo ni lote.
CCM oye.
Oye.
Sasa nikuachie kazi mwenyekiti kuwasiliana na watoto wa hawa ili mmoja au wawili waje kwa ajili ya kuumaliza huu mgogoro.
Ndio. Sawa.
Na mimi nitafuatilia. Diwani, nimesema hivi, wewe na mwenyekiti hakikisheni mnawasiliana na watoto wa huyu mama waje ili huu ufumbuzi wa tatizo hili uishe haraka iwezekanavyo. Nasema hivi kwa sababu gani? Lazima mama aridhike, apewe haki yake, watoto watakachokiamua. Najua mama hawezi kupingana na watoto, kwa sababu watoto wakija watajua mipaka kwa hapa. Na watu wazee, mzee, yani na wewe nitakuomba tu uwepo ili kuhakikisha hilo nani lina hilo tatizo lina. Lakini pia msisahau kuwashirikisha viongozi wa dini. Viongozi wa dini lazima wahusike kwenye huo mgogoro, maana watatusaidia. Viongozi wa dini wakiweka maombi, mioyo ya watu itafunguka, si ndio? Bibi, mimi nitafuatilia. Mwenyekiti wa wilaya, wewe ndio utanipa, kwa sababu hawa bibi hawaamini. Wewe ndio utanipa mrejesho. Tunaelewana mama? Nitapata mrejesho kutoka kwa huyu, lakini lazima uongee na watoto ili waje Hili tatizo litatulike kwa haraka. Mamangu, tumekubaliana? Umenielewa? Asante sana. Haya, endelea.
Kama jinsi alivyozungumza kijana huyu sasa hivi, mimi ni mwenyeji sana wa hapa maeneo hayo, ninayafahamu vizuri.
Ndio.
Tulihama katika sehemu ya kijiji hiki tukahamia Kayui, ndipo tulipoyasambaza na kuyapoteza yale maeneo. Ina maana kwamba hata baada ya kurudi hiki kijiji upya, hatukurudi kila mtu kwenye eneo lake, tulianza kushika viwanja upya.
Okay.
Ina maana, na ndio maana hapo huyu mama alifanya kama kuokota na ile eneo linalosemekana kwamba la yule kijana, alianza kulitawala huyu mama.
Aha.
Sasa yule kijana baada ya kutambua kwamba ardhi ni mali, alirudi upya akakuta tayari mama huyu analifanyia kazi lile eneo.
Okay.
Ndipo panaposimamia mtafaruko. Sasa ni nani anyang'anywe wakati wewe kama mali yako na eneo lile unahakikisha ni la kwako? Inatakiwa wewe ulihudumie lile eneo. Nitakapofika kwenye eneo ambalo linapata huduma, siwezi kuingia kwa sababu lina, unaona? Sasa lilikuja likaotesha poli, msitu. Huyu mama ndipo alipokuja kwenda kuingia katika lile eneo na kutawala katika sehemu ile. Alikuta ile sehemu haina alama ya aina yoyote inayofanyiwa kazi ya kujulisha kwamba hili eneo lina mtu.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia eneo ni mmiliki halali?
Inawezekana ikawa mmiliki halali huyu kwa sababu aliliokota upya baada ya wenyewe kuhama kwa muda mrefu.
Asante mama kwa maelezo mazuri. Mwenyekiti, naomba huyu mama ndiye atakuwa shahidi wa huyo mama kwenye baraza la kata. Umpeleke huyu, kwa sababu kama mama ameliokota miaka tangu enzi miaka 85, mtu aje 2023 24 umnyang'anye mama, sio haki kabisa. Hiyo sio haki. Mwenyekiti, zingatia, simamia haki za wananchi wako, kwa sababu namna hii tutazalisha migogoro mingi. Watu watatoka huko tena watakuja watasema hapa alikuwepo babu yangu, mtammilikisha. Sio sawa. Tunaelewana? Mwenyekiti wangu wa kata wa Chama cha Mapinduzi, chama chetu kinasimamia haki ya kila mmoja. Ninaomba ushughulike na hili. Nitapata mrejesho. Hiki kitu nataka kuona kinafika mwisho. Huyo bibi apewe haki yake. Sisi kama wanawake wa Chama cha Mapinduzi, UWT maana yake ni Umoja wa Wanawake Tanzania. Ndiyo maana ya UWT. Tutashughulika na kutatua haki, kuhakikisha wanawake wanaoonewa wanapatiwa haki haraka iwezekanavyo. Na ninaona mnamuonea mama kwa sababu ni bibi kikongwe, ni mzee, hana wa kumtetea, watoto wake hawapo, hana mume. Kwa kweli hatutakubali. Sisi kama wanawake wa Chama cha Mapinduzi hatupo tayari kuona bibi akidhulumiwa, na hili tutalisimamia sana sana sana. Umenisikia mwenyekiti wa kijiji?
Nimekusikia Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hakikisha mama anapatiwa haki yake. Na huyo Luka, kama kijiji kina maeneo, mpeni, muuzieni, amiliki maeneo ya kijiji. Tunaelewana? Asante.